Imani hiyo inayotenda kazi maana yake nini? Haleluya. Ibrania 11 ule mstari wa kwanza. Biblia inatuambia imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa, kwamba unaamini kuna jambo unalitarajia, lakini katika ulimwengu wa roho unaliona liko wazi tayari limekwisha kufanyika. Haleluya. Bayana kwamba liko tayari limekwisha kufanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa ili uweze kufanya jambo liweze kufanikiwa, ni lazima kwanza uwe na imani. Unapokuwa na imani, imani inakujengea kwanza kujiamini kwamba jambo hili ninalolitaka ninaamini kwamba limekwenda kutendeka katika ulimwengu wa roho kwanza, halafu baadaye litakuja kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Sasa ndipo tunaposema na kutokea hapa mbele, tunakuja kushuhudia baada ya jambo lenyewe sasa kutokea kwa uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapataje kuamini? Sisi tunapataje kuamini? Ni kweli imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ama ni wazi ama ni halisia ya mambo yasiyoonekana. Sasa tunapataje kuamini? Ile Rumi 10 ule mstari 1 wa 17, ili tuone sasa tunapataje kuamini. Imani chanzo chake ni kusikia, lakini kusikia huku kunakuja kwa neno la Kristo. Kama ambavyo wewe umesikia kwamba Kisasa kuna kanisa la Efatha, ulisikia mahali ukatafuta kanisa la Efatha liko wapi, ukaja. Lakini hukuja hivi hivi, ni kwa sababu ulisikia mahali kwamba Kisasa lipo kanisa la Efatha na pale Mungu anaabudiwa. Kwa hiyo ukachukua hatua ya kuja mahali hapa. Kwa hiyo tunaona imani ni kwa sababu ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikia ndipo tunapoamini. Hata unapookoka husikia neno la Mungu, halafu unaamini. Ukishaamini unaongozwa sala ya toba, sasa unakuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.